Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, naibu rais aliyeondoka mamlakani, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ameweza kurejea nyumbani kwake eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, ambapo siku ya leo ni kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuwashukuru Wakenya ambao waliweza kumsaidia kwa miaka 2 kufanya kazi na Rais William Ruto. Na unavyoangalia kwenye skrini yako ni kwamba Rigathi Gachagua ameweza kubadilisha ukurasa wake wa Facebook ambapo hapo awali alikuwa ameweka kama jina la naibu wa rais, lakini ameweza kubadilisha na ameweza kuweka tu His Excellency Rigathi Gachagua. Na hii leo vile vile yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala ambaye pia aliweza kung'atuliwa kama katibu mkuu wa chama cha UDA, vile vile ameweza kumtembelea Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na unavyoangalia ni kwamba kuna mipango ambayo inapangwa kati ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala, ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba baada ya Rigathi Gachagua kuweza kutimuliwa katika serikali ya Kenya Kwanza, basi Rais William Ruto anafaa kuweza kujiandaa kwenye siasa za hapo mbeleni, ambapo huenda sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakaweza kubadilisha mbinu yao ya kupiga kura na huenda wakapiga kura ya kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini ni hayo tu kwa sasa, ambapo unapoangalia ni kwamba huyo ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ameweza kurejea nyumbani kwake eneo la Mathira na ako tayari kuweza kufanya kazi, kuweza kushughulikia familia yake, na vile vile yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala ameweza kumtembelea Mheshimiwa yule ambaye ni Rigathi Gachagua, ambapo Mheshimiwa Cleophas Malala alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walijaribu juu na chini kuhakikisha kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaponea kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kumng'oa mamlakani, lakini hali ilikuwa vivyo hivyo na akaweza kung'olewa mamlakani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba huenda Rigathi Gachagua anajipanga kisiasa na huenda akarejea 2027, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?